Rahman Rahim.
Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Ashhadu al la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo, nakiri na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Lakini kwa moyo, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze.
Tayari umekuwa Muislamu. Sasa ni jina, ungependa jina gani?
Ali
Ali. Takbir.
Allahu Akbar.
Unaitwa ya bushi wetagwo atia?
Oscar Ndongo. Oscar Ndongo.
Unaitwa Ali Dogo.
Ali Ndongo.
Sawa, twende tu.
Picha unapiga na hii.
Ama kabla sijatia dua, wote waliokubali tunaomba muweze kukaribia karibia, japokuwa leo naona hali ya anga mtihani mtihani, lakini yote ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu haulizwi kuhusiana na analolifanya. Anapotaka jambo huliambia kun fayakun, kuwa nalo jambo lenyewe likawa. Na tumuombe Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim.
Amin. Amin.
Rabbana la tuahidna in nasina au akhtana.
Amin.
Rabbana wala tuhamil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina.
Amin.
Rabbana wala tuhamil lana ma la taqata lana bih.
Amin.
Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fanusruna ala alqaumil kafirin fanusruna ala alqaumi dhalimin.
Amin. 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 Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wassalam. Ama nikirudi katika upande wa mada, naingia kwa mada, bwana mwenyekiti huko, maana naona unasinzia sinzia hapo. Mimi sikukuambia ukuwe Mkristo. Mada iliyoko juu ya meza ni mada inahusiana na Paulo. Japokuwa sisi kwa imani yetu hatujaona Paulo mahala popote, mada kama hii ilifaa watueleze wao, kwa sababu sisi hatujui mtume anaitwa Paulo. Wao ndio walifaa waje watusimamishie hapa, watuelezee kuhusiana na Paulo, kwa sababu sisi katika Qur'ani, katika hadithi za mtume hatujakutana na mtume anaitwa Paulo. Ama Saidi, wewe umemuona?
Sijamuona.
So sisi tunapoambiwa tusimamishe mada kama Paulo ni mtume ama si mtume, tunashangaa kwa sababu ndani ya Qur'ani hakuna mahala tunaona kama ni mtume. Ndani ya Qur'ani tunaambiwa tu Qur'ani 2:79. Allah anasema nini? 79.
2:79 Qur'ani.
Alafu msidhani nitanyeshewa hapa kwa sababu yenu mshindwe. Teremka chini.
Inasema hivi, basi adhabu kali itawadhibitikia
Ndio Mwenyezi Mungu anasema basi adhabu kali itamdhubutikia
wanaoandika kitabu kwa mikono yao,
kila mwenye kuandika kitabu kwa mkono wake.
kisha wakasema hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kisha wakasema mimi ninalofahamu ni kwamba yoyote ambaye ameandika kitabu kwa mkono wake kisha akasema kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, basi adhabu kali itamdhubutikia. Na nikirudi tena upande mwingine, ninamkuta huyu bwana Paulo amefanya vile katika kitabu cha Filemoni 1:19.
Filemoni
Filemoni 1:19.
1:19.
Mada nzuri tu, japokuwa haituhusu sisi, maana sisi hatuna mtume anaitwa Paulo. Na nikizidi kuangalia zaidi nakuta huyu jamaa anajiita Paulo ni mtume wa Katoliki. Jamaa kwanza akisikia laanza kuingia hivi. Ndivyo hivyo, mfufuke ama mfe. Teremka chini.
Filemoni ngapi mwalimu?
Filemoni 1:19.
1:19.
Ndio.
Mimi Paulo
Paulo anasema, mimi Paulo
nimeandika Kwa mkono wangu mwenyewe,
Mimi Paulo nimeandika kwa mkono wangu mwenyewe, na mimi Paulo nitalipa.
mimi nitalipa.
Na ndio Allah anasema adhabu kali itamdhubutukia kila mwenye kuandika kitabu kwa mkono wake kisha akasema kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. So mimi kwa msingi huu namuona kwamba huyu sio mtume kwa sababu ameandika kwa mkono wake mwenyewe. Hivi maana mada ni Paulo, sitaki kuingia kwingine huko kando. Alipotuandikia Paulo aliandika nini ama mafundisho yake yalikuwa vipi? 3:15 Galatia.
Wagalatia 3:15
Ndio. Ndio huyo anamuibia anasema Paulo adeke ile kanitha wa Filipi lilia ohetwo ni ũndũ ũhoro wa ma na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩ. Teremka chini.
Inasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
Ndio. Paulo anasema ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu,
lijapokuwa ni agano la mwanadamu,
japokuwa mimi niko katika agano la kibinadamu.
lakini hivyo likiisha kudhibitika,
Hilo agano langu la kibinadamu likishathibitika,
hakuna mtu alibadilishaye.
kumbe agano la Paulo ni la kibinadamu, kumaanisha Paulo anayosema hajatoa kwa Mungu. Ikiwa hajatoa kwa Mungu, ametoa wapi? 7 Wakorintho wa kwanza 7:8.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 7:8.
7:8 inasema hivi, 7:8 Wakorintho wa kwanza:
Ndio inasema nini? Wakorintho wa kwanza.
lakini nawaambia wale wasiooa bado na wajane, ni heri wakae kama mimi nilivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini ikiwezekana, 4 6 4 7 4 mke 7 2,
Hebu 4. Ndio. 7:4 hiyo hiyo hiyo. 7:2. Anasema nafanya hayo, nasema hayo kwa idhini yangu.
lakini kwa sababu,
Hapo hapo 7:8 7:6 7:6.
lakini nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, si kwa amri.
Ndio. Lakini mimi Paulo nasema hayo kwa kutoa idhini yangu, sio kwa amri. Yaani mambo yake Paulo ilikuwa ni yake tu, hajatoa kwa Mungu. Hata analozungumza halijatoka kwa Mungu. Anayozungumza yametoka wapi? Kwanza Wakorintho wa pili 11:17, ama Wakorintho wa pili gapi? 11:23.
11:23 Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili. Ndio.
Wao ni wahudumu wa Kristo,
Paulo anasema wao ni wahudumu wa Kristo.
na nena kiwazimu,
Yeye Paulo anasema hivi, hizi mambo ndizo zinafanya hata, lakini katika Qur'ani hatumpati. Tukirudi katika Biblia, hizi ndizo maneno zinazotufanya tukamuona huyu si mtume. Anasema wao ni wahudumu wa Kristo.
na nena kiwazimu,
Ati mimi Paulo nanena kinini?
kiwazimu.
Kumbe maneno yake anasema, teremka chini.
Mimi ni zaidi katika tabu kuzidi sana.
Paulo anasema yeye ni zaidi katika taabu kuzidi sana. Na kwanza, kitu cha kwanza, Paulo hawezi kuwa mtume kwa sababu hakuna hata mtume mmoja aliyetumwa Mkristo. Na Paulo ndiye aliyekuwa Mkristo wa kwanza na ndiye alifundisha mafundisho ya Kikristo. Hivi sisi hatuwezi kumkubali kama Waislamu kwa sababu Paulo alikuwa ni Mkristo, alafu alikuwa dhehebu lake, nitakueleza dhehebu la Paulo pole pole tu. Alikuwa Mkristo wapi? Matendo ya Mitume 24:26, 24:28,
24 28 inasema hivi, 24 28
28. Ndio. Aha. Ndio.
inasema 24 28 26.
Ndio. 26. Aha.
Pamoja na hayo 24 26.
Aha. 26, 24.
Haya, inasema hivi 26 24, alipokuwa akijitetea hivi 28, Agripa akamwambia Paulo,
Ndio. 28. Aha. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache,
kwa maneno machache, wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Paulo akamjibu, namwomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si yeye tu, ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi.
Ehe. Au sio wewe? Ndio wawe. Kumbe pointi nyingine ni kwamba Paulo alikuwa ni Mkristo na sisi ni Waislamu. Haiwezekani tuamini kwamba ni mtume na hali ya kuwa yeye ni Mkristo na hali ya kuwa sisi ni Waislamu. Nyingine ni kwamba hapa kuna kazi na waachia njia za kuja kupita pita kiasi. Nyingine ni kwamba Paulo hakuwa Mkristo tu, Mkristo wa kawaida. Paulo hakuwa msabato kama hawa. Paulo Ukristo wake alikuwa dhehebu gani? Warumi 3:7 ama 1:7.
Warumi 1:7.
Warumi 1:7. Alikuwa Mkatoliki.
Kwa wote walioko Rumi,
Teremka chini. Yaani mimi nashangaa vipi Wasabato leo wasimame watuambie Paulo ni mtume na hali ya kuwa Paulo hakuwa Msabato, Paulo alikuwa Mkatoliki. Teremka chini.
kwa wote walioko Rumi
Kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu,
wapendwao na Mungu, walioitwa kuwa watakatifu,
walioitwa kuwa watakatifu.
neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana Yesu Kristo.
Ndio, ndio.
Kwanza namshukuru
Kwanza namshukuru Mungu.
Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu inahubiriwa katika dunia nzima, imani ya Warumi
Ndio. Ehe. Imani ya kina nani? Ndio imani ambayo Paulo anahubiri wapi?
dunia nzima
Na imani ya Warumi si ni imani ya Katoliki?
kabisa.
Anafuata imani ya Wayahudi hawa. Imani ya Wasabato ni imani ya Wayahudi, ndio walishika Sabato. But imani ya Paulo ni imani ya Kirumi, imani ya Wakatoliki. Na ndio Paulo anasema msikunywe maji tu, mtumie divai, mtumie pombe kidogo. Nyinyi mnakunywaga huko kwenyu kanisani. 5:23 Timotheo wa kwanza. Alikuwa Mkatoliki. So hapa kumfanya mtume, mimi nashangaa atakuwaje mtume? Hatujasikia mtume Mkatoliki. Hakuna mtume Mkatoliki. Tengwa chini.
5:23.
Ndio
Tokea sasa
Paulo anasema tokea sasa usinywe maji tu,
usinywe maji tu, lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lako.
lakini tumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo. Ila maana alikuwa nani?
Alikuwa Mkatoliki.
Anawaambia wakunywe kidogo, kunyweni pombe kidogo. Na ndiposa alafu ukirudi ukiangalia mitume wengine wanapiga hiyo mvinyo vita. Kwa mfano Hosea. Hosea anasema nini katika kitabu cha Hosea 4:11?
Hosea 4:10, Hosea 4:10.
4:11 ama 4:10. Ndio. Paulo alikuwa Mkatoliki, ndio walianzisha kanisa kule Antiokia, tena ya Catholic.
Nao watakula.
4:10 Hosea 11.
Hosea ndio nasoma 11. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu.
Uzinzi na divai na divai mpya. Mtume Hosea anasema divai inaondoa fahamu ya mwanadamu, so haifai. Lakini Paulo anasema kunyweni kidogo kwa ajili ya nini?
Ya tumbo.
Kwa sababu zatosha kuwatoa kanisani ziwapeleke msikitini, kuwaonesha kabisa huyu alikuwa Mkatoliki. Hiyo ndio mada. Mimi leo kwanza nasimama na Paulo hawezi kuwa mtume wetu kwa sababu Paulo alikuwa Mkatoliki, na hatujasikia mtume yeyote ambaye alikuwa Mkatoliki wala mtume yeyote ambaye alikuwa Mkristo, kwa sababu tukiingia katika misingi ya mitume ambao wanajulikana walikuwa Waislamu. 42:13 na wapa kibarua hawa 13. So ukisikia yeyote anadai Ukristo, huyo hawezi kuwa mtume.
42:13.
Ndio na vibo Kristiano. Wote manabii walikuwa Waislamu, na huyu Paulo ndiye peke yake anakataa Uislamu, kumaanisha Paulo alikuwa Mkatoliki tena hakuwa MSDA. Teremka chini, alikuwa anaenda kanisa Jumapili. Nitakuletea shindano after baadaye 10 minutes nitakueleza hata anaenda Sunday. Teremka chini, amekupeni.
Amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuhu, na tuliyokufunulia wewe, na tuliyohusia Ibrahimu na Musa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo kwa ajili ya dini.
Ndio, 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 ndio. Sheria ambayo kapewa Muhammad ndio kapewa Musa, Ibrahimu, Yaani mitume walipewa sheria ile ile ya Uislamu, lakini Paulo amekuja na yake ya kanisani, na ndio la kusikia kwamba huyu Paulo ndiye alikuja akaanzisha dini ambayo ni dini ya Kikristo katika Matendo ya Mitume 11:24 ndiye kafanya watu wa Kristo.
Matendo ya Mitume
Ndio 24.
11:24.
Na hatuamini kuna mtume yoyote alikuwa Mkristo. So kwa vile Paulo alikuwa Mkristo, hawezi kuwa mtume. Teremka chini.
Kisha akatoka kenda Tarso kumtafuta Sauli.
Titus anashangaa haya mapito haya ya vipi? Ndio hivyo hivyo. Teremka chini.
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima
Paulo na Barnaba walikutanika Antiokia muda wa mwaka mzima.
wakakusanyika pamoja na kanisa
Walikusanyika pamoja na kanisa,
na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo hapo Antiokia.
ndio, na wanafunzi. Kwanza baada ya kufundishwa na nani?
Ni na Paulo.
Kumbe Paulo alikuwa anaenesha nini?
Ukristo
Ambao huo Ukristo ilikuwa ni ukweli ama ni uongo? 3:7 Warumi.
3:7 Warumi.
Hawezi kuwa mtume huyu.
3:7 Warumi.
Angekuwa mtume angekuwa Muislamu. Ndio, ndio.
Lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningawa nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Kwa sababu Bwana, ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wa nani?
Uongo wa Paulo
Uongo wa Paulo. Kwa nini ahukumiwe kuwa ni mwenye dhambi? Na kweli Paulo alikuwa ni muongo kweli kabisa. Alidanganya wapi? Wakorintho wa kwanza 1:26, uongo wa kwanza huo.
1:26 Wakorintho ni wa kwanza.
Ndio. Wakorintho wa kwanza 1:26.
Moja, maana ndugu zangu
Wakorintho wa kwanza 1:25.
1:25, kwa sababu upumbavu wa Mungu
Ndio. Kwa sababu Paulo aratwĩra nĩ ũndũ wa ũrimũ wa Ngai, kwa sababu ya huu ni uongo, huu nonsense. Nĩ ũndũ wa ũrimũ wa Ngai, kwa sababu ya upumbavu wa Mungu
una hekima zaidi ya wanadamu,
una hekima zaidi ya mwanadamu. Hii ni uongo kabisa.
na udhaifu wa Mungu.
Na hivi Mungu anaweza kuwa na udhaifu? Hivi Mungu anaweza kuwa na upumbavu? So tunamuona Paulo alikuwa ni muongo mkubwa, tena anapigia mfano Mungu kwa sifa ambazo hazifai kupigiwa mfano kwa Mungu. Ati nĩ ũndũ wa ũrimũ wa Ngai nĩ ũũgĩ kũrĩ ũũgĩ wa mũndũ. Alafu uje utuambie wewe unapata wa Ngai, mtume gani anasema uje upumbavu wa Mungu? So sisi hatuwezi kumwamini Paulo kwa sababu Paulo, na ndiposa anajirudia mwenyewe tena. Wakorintho ile ile wa pili 11:23.
11:23. Haya, inasema
Amesimama.
wao ni wahudumu wa Kristo na nena kiwazimu.
Haya.
Huyo ni mwalimu upande wa Uislamu. Bila kupoteza muda, namkaribisha mwalimu upande wa Kristo, dakika zake 15 aweze kuzitumia kufundisha. Mwalimu, karibu.
Wakristo, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo tunaangalia utume wa Paulo. Mwalimu Yusufu kwa dakika 15 alikuwa anateta Paulo alikuwa Mkatoliki, sijui alikuwa nini, lakini hajafundisha. Mwalimu Filemoni 1:19 akapitia hapo.
Inasema, mimi Paulo naandika kwa mkono wangu, nitalipa.
Mimi Paulo naandika kwa mkono wangu, nitalipa. Je, Paulo, nani amekufundisha kuandika? Nipe Korani 96 aya 4.
Inasema, kumbe Paulo amefundishwa eh?
Inasema nini? Ni kufundishwa, amefundishwa.
Inasema ambaye amemfundisha binadamu
Ambaye amemfundisha binadamu elimu zote hizi kwa msaada wa kalamu, zikaandika vitabu, watu wakapata elimu.
elimu zote hizi kwa msaada wa kalamu, ziliandika vitabu, watu wakapata elimu.
Hebu nikuulize, hiyo Korani ingeandikwa ungepata elimu?
Nao waliandika na nini?
Labda yao imeandikwa na mguu.
Atakuja kutuambia. Mwalimu, unajua nimeangalia hoja zake Warumi 3:7 mwalimu.
Naam. Warumi 3:7.
Nimeangalia hoja zake, hakuna hoja ametoa kabisa.
Yaani alikuwa anamaliza wino tu. Inasema lakini ikiwa kweli ya Mungu imezidi kudhihirisha utukufu wake kwa sababu ya uongo wangu, mbona mimi ningali nahukumiwa kuwa ni mwenye dhambi?
Lakini
Aya nana kusoma.
Hakuingia huko.
Inasema, kwa nini tusiseme kama tulivyosingiziwa?
Inasema nini? Kwa nini tusiseme? Kwa hivyo Paulo ni kuzingiziwa anazingiziwa. Tumuulize Paulo, wewe unaongea uongo kweli? Wakorintho wa kwanza 9:1.
Wakorintho wa kwanza 9:1.
9:1.
Aya, wacha niipate Wakorintho wa kwanza 9:1.
Sikia inasema nini?
Inasema hivi: je, mimi si huru?
Je, mimi si huru?
Mimi si mtume?
Si mimi si mtume?
Mimi sikumwona Yesu Bwana wetu? Nyinyi si kazi yangu katika Bwana? Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine, lakini ni mtume kwenu ninyi.
Warumi
Warumi inasema 9.
9:1. 9:1.
Inasema hivi, nasema kweli
Paulo anasema, nasema kweli katika Kristo.
katika Kristo, sisemi uongo.
Paulo hasemi uongo. Paulo anasema yeye anasema kweli, hasemi uongo. Mwalimu, wacha niwafundishe utume wa Paulo ili kieleweke.
Ndiyo sana.
Hapa tumekuja kufundisha Paulo utume wake. Mwalimu,
Naam.
tuingie kwa Korani 42 aya yake ni 51.
Sana. Jana alikuwa na shida na Wasabato, leo ana shida na Wakatoliki.
Sana.
42 ngapi?
51.
Yaani njia ya Mungu ni fupi. Inasema, na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema naye ila kwa ilhamu
Na haikuwa kwa mtu kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwake ila kwa ilhamu.
aliyotoa moyoni mwake, au kwa nyuma ya pazia na la kumsikishia sauti itokana na Mwenyezi Mungu pasina kumwona Mwenyezi Mungu.
Au kwa nyuma ya pasia na kumsikiliza sauti itikanayo kwa Mwenyezi Mungu bila kumuona Mwenyezi Mungu,
Hao mtuma mjumbe Jibril,
ama kwa kupitia kwa mtume Jibril,
naye mfunulia huleta wahai,
naye humfunilia, inaleta wahai.
kisha anachotaka kwa idhini yake. Bila shaka yeye ndiye aliye juu mwenye hikma.
Sawa, tumuulize Paulo, Mungu amepitia kwako bila kumuona. Nipe Matendo ya Mitume 9:1.
Matendo ya Mitume 9:1.
9:1.
Alafu aya za 9 mbona muhimu. Inasema, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu,
Lakini Sauli Paulo akamwendea kuhani mkuu
akataka ampe barua za kwenda Dameski
akataka ampe barua za kwenda Dameski
zilizoandikwa kwa masinagogi,
zilizoandikwa kwa masinagogi,
ili akiona watu wa njia hii
ili akiona watu wa njia hii
waume kwa wake wafunga na kuwaleta Yerusalemu.
twende.
Hata alipokuwa akisafiri ikawa na karibia Dameski,
Paulo alipokuwa akienda Dameski kuwaua watu, ghafla
ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni, akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia,
akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli.
Sauli, Sauli, mbona waniudhi?
Sawa mwalimu. Kwa hivyo Paulo anasikia sauti ikitoka mbinguni na haioni, kama vile Korani inasema Mungu akitaka kuongea na wewe unasikia sauti na uioni. Teremka.
Naendelea kusema akasema, u nani wewe Bwana?
Unani wewe Bwana?
Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe.
Twende.
Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa kupasayo kuyatenda.
Ingia aya 10 mwalimu kwa haraka.
Basi palikuweko Dameski mwanafunzi jina lake Anania.
Pale Dameski kulikuwa na mwanafunzi alikuwa anaitwa Anania.
Bwana akamwambia katika maono,
Bwana akamwambia katika maono, Anania wewe.
Anania. Akasema, mimi hapa Bwana.
Bwana,
Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwaye Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba.
twende. Twende. Angalia naomba.
Naye amemwona mtu jina lake Anania
Twende.
Akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena.
Sawa, twende.
Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi,
Anania akajibu, nimesikia habari za huyu Paulo kwa watu wengi, mabaya mengi aliyoyatenda watakatifu wako.
mabaya mengi aliyoyatenda watakatifu wako kule Yerusalemu. Inaendelea kusema, hata hapa ana amri tokayo kwa wakuu wa makuhani
Inasema nini? Hata hapa ako na amri amepewa na makuu wa makuhani
awafunge wote wakuhitaji jina lako.
awafunge wote ambao wanaita jina lako.
Lakini Bwana akamwambia,
Lakini Bwana akamwambia, nenda tu,
nenda tu, kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu.
kwa maana huyu Paulo ni chombo kiteule changu.
Alichukua jina langu mbele ya mataifa,
Huyo ni Mungu anaongea na Anania, anamwambia Paulo ni chombo kiteule changu. Twende
aongee na mataifa na wafalme
aongee na mataifa na wafalme na wana wa Israeli.
na wana wa Israeli.
Sawa mwalimu. Kwa hivyo Paulo ametumwa kwa wana wa Israeli, aendee mafalme, awaendee mataifa. Mwalimu, je, Paulo alienda?
Ndio.
Matendo ya Mitume 13:46.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:46
Ameambia na ametumwa kwa mataifa, kwa wafalme, twende.
inaendelea kusema, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu linena kwenu kwanza,
Aha. Aha. Ilikuwa lazima neno la Mungu lineno kwenu kwanza Waisraeli,
lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima wa milele, angalieni, twawageukia mataifa.
kwa kuwa mmelisukumia mbali. Twende. Angalieni sisi Paulo twawageukia mataifa.
Kwa sababu hiyo ndivyo tulivyoamriwa na Bwana.
Aha. Hivyo ndivyo tuliamuriwa na Bwana. Waisraeli wamekataa, tumeambiwa tugeukie mataifa. Je, Paulo, wakati umegeukia mataifa umeenda wapi? Wagalatia 1:16, 17.
Kitabu ni cha Wagalatia ngapi?
1:17 Wagalatia.
Okay, Wagalatia 1.
Tumuulize Waisraeli walipokataa mataifa alienda wapi?
Wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Wala si kupanda kwenda Yerusalemu,
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu,
kwa hao walikuwa mitume kabla yangu, bali nilikwenda zangu Arabuni.
bali nalikwenda zangu Arabuni.
Kwa hivyo Paulo ametoka Yerusalemu ameenda Uarabuni, ndiko ameenda kuhubiria ndugu zetu
Yaani kabla Muhammad akuja walikuwa wanapata injili ya Yesu.
kabisa kupitia kwa Paulo. Mwalimu, Hesabu 12 aya 5
Naam. Hesabu 12 aya 5. Inasema, sijui Paulo aliwafanyia nini.
inasema nini? Ndio atakuja kutuelezea.
Inasema
Aha.
Bwana akashuka katika nguzo la wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriamu, nao wakatoka nje wote wawili.
Bwana akashuka katika nguzo la wingu. Aha. Wakatoka nje wote wawili.
Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu.
Sikizeni maneno yangu nyinyi.
Akiwapo nabii kati yenu,
Akiwepo nabii kati yenu, mimi Bwana
mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono,
nitajifunua kwake katika maono,
nitasema naye katika ndoto.
nitasema naye katika ndoto. Je, Paulo, Mungu amenena naye kupitia maono ama kwa ndoto? Nipe Matendo ya Mitume 16:9.
Inasema Paulo akatokewa na maono usiku,
Inasema nini? Paulo akatokewa na maono usiku.
alimwona mtu wa Makedonia amesimama.
Sawa mwalimu. Kwa hivyo ile aya inasema Mungu akitaka kuongea na wewe anapitia kwako kwa maono ama kwa ndoto. Mungu akamtokea Paulo kwa maono. Je, Mungu amemtokea kwa ndoto? Nipe Matendo ya Mitume 26 aya 19.
26 aya 19 inasema, kwa hiyo e mfalme Agripa,
Kwa hiyo aya mfalme Agripa,
siku ya asi yale maono ya mbinguni.
siku ya asi yale maono ya mbinguni.
5.
5.
Kwa hivyo mfalme Paulo anamwambia mfalme Agripa, mimi nimepewa maono kutoka mbinguni, na Mungu anasema akitaka kuongea na mtume anaweza mtumia kwa maono ama kwa ndoto. Rudia tena mwalimu hiyo aya.
Yaani Agripa alikuwa Muislamu. Inasema kwa hiyo mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni
Aha. Kwa hiyo mfalme Agripa, siku ya asi yale maono ya mbinguni. Kwa hivyo Paulo amepita kuwa mtume kwa sababu Mungu amepitia kwake kwa maono na kwa ndoto. Mwalimu, Qur'ani
sana. Na mwingine alifinywa kweli. Inasema
40:78.
Niangalia na huruma. 40 ndio.
78.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako,
Na kwa yakini tumewatuma mitume kabla yako ya Nabii Muhammad.
wengine katika hao tumekusimulia majina yao na habari zao,
Wengine katika hao tumekusumulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusumulia.
na wengine hatukukusimulia. Na haikuwa kwa mitume yeyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kwanza Mtume Muhammad ameambiwa kabla yako tumetuma mitume wengi, wengine tumekuambia majina yao ama tumekusimulia majina vile matendo yao.
Sana. Ndio.
Ningetaka hapa akija atuambie hao mitume ambao hawakusimuliwa majina ama Paulo hakuwa hapo ndani. Akija hapa tuendelee mwalimu.
Na Paulo kwa hiyo list namba 26 inasema
Inasema nini?
inaendelea kusema
Twende.
na wengine hatukukusimulia na haikuwa kwa mtume yeyote kuleta muujiza wowote ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Na wengine Na haikuwa mtume yeyote duniani kuleta muujiza isipokuwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Je, Paulo, wewe umefanya miujiza? Mwalimu, Matendo ya Mitume 16, 19, 11 inasema nini?
Naam. Inasema Mungu
Mungu
akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida.
miujiza ya kupita kawaida, na haikuwa kwa mtume yote kufanya miujiza isipo pia kupitia kwa Mungu. Na Paulo anafanya miujiza. Hata twende, kafanya nini? 12.
Inasema hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake, magonjwa yao yakawaondokea, pepo wachafu wakawatoka.
Twende. Pepo wachafu wakawatoka wakaenda wapi?
Yaani alikuwa na maisha ya biashara ya Waislamu, ndio maana chuki ilitokea hapo.
Twende.
Pepo wachafu wakawatoka
Pepo wachafu wakawatoka, tunajua mahali walielekea.
sana.
Tumuulize Paulo, wewe ni mtume? Kwanza nipe Timotheo wa kwanza 2:7.
Timotheo
Wa kwanza
wa kwanza 2:7 inasema, nami kwa ajili ya huo naliwekwa niwe mhubiri na mtume.
inasema nini? Nami kwa ajili hayo nimewekwa niwe mhubiri na mtume.
Napiga dawa. Inasema, nasema kweli, sisemi uongo.
Nasema kweli, sisemi uongo. Mwalimu, tumuulize Paulo, nani alikuweka?
Naam.
Timotheo wa kwanza 1:1.
Paulo mtume wa Kristo Yesu
Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa amri, kwa amri,
kwa amri, wanajifanya wasikii, kwa amri ya Mwenyezi Mungu
kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Paulo amewekwa na nani?
na Mungu na Mungu.
Paulo amewekwa na nani? Mwalimu, Tito 1:1.
Ndio Tito inasema Paulo mtume wa Mungu.
1:1 inasema nini? Paulo mtume wa Mungu.
Inaendelea kusema, acha nipate vizuri, Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu.
Paulo kwa ajili ya imani wateule wa Mungu.
Anasema, anaambia mwenzake hii sijaisikia.
Wagala 1:1. Tuwafundishe
Na Wagalatia inasema, yani kuwa Mkristo ni raha duniani.
1:1.
Inasema hivi, Paulo si mtume wa wanadamu
Paulo si mtume wa wanadamu
wala kutumwa na mwanadamu,
wala kutumwa na mwanadamu, bali na Yesu Kristo na
bali na Yesu Kristo na Mungu
Sawa.
Mungu, na
na Mungu
Sawa.
Mungu, na Mungu,
na Mungu. Anajifanya ana discuss na Mungu.
na Mungu.
Sawa.
Asante. Nataka akija hapa atoe fungu ambayo inasema we Paulo si mtume.
Nashukuru sana walimu kwa vile mmeweza kutumia awamu ya kwanza na ya 15 15, na kwa vile masaa yamesonga, awamu ya pili dakika 7 7.
Dakika 10, sawa. Hiyo ndio desturi.
Tunaingia awamu ya pili.
Afadhali ikose maswali lakini mjadala ukamilike.
Tunaingia awamu ya pili dakika 7 7.
Sawa. Uko na matatizo tu. Huu Kristo wenyu utawamaliza. Hii mnafaa muwe Waislamu tu. Msomaji, kwanza Wewe unapiga kelele nini? Nilikwambia utauza mahindi mpaka kiama kifike wewe. Mungu hawezi kubali upate pesa, utaishi maskini. Ushindwe katika jina langu. Msomaji, turudi huko, wewe ongea na hao watu wako wa nje.
Ndio
Mwenyekiti, ongea nao. Mimi wananipotezea muda hapa.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Simpatie huyo bwana nafasi tumsikize. Naombeni.
Haya, asante sana Bwana Timotheo, ndivyo hivyo hivyo. Msomaji, yaani huyu mwalimu huyu kasula wetu wa Githurai amenifurahisha tu sana.
mwalimu.
Anaomba andiko, ni kasula wa kwetu Githurai, usione kama mchezo. Ameomba andiko, Paulo sio mtume. Na yeye mwenyewe alipokuwa hapa ndiye katangulia. Sasa jua kama Paulo ni mtume wako, sio mtume wangu. 9:1 Wakorintho wa kwanza, andiko umetoa wewe.
9:1 Wakorintho wa kwanza.
Andiko alitoa yeye mwenyewe hapa nikiwa nimetulia. Teremka chini.
Kwa habari 9:1 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu.
Ndio.
9, je, mimi si huru?
Mimi si huru.
Mimi si mtu, si mtume?
Mimi si, Paulo anasema mimi si mtume.
Mimi si kumuona Yesu Bwana wetu?
Mimi si kumuona Yesu Bwana wetu.
Nyinyi si kazi yangu katika Bwana?
Nyinyi si kazi ya Paulo katika Bwana.
Kwa maana ikiwa mimi si mtume kwa wengine,
Ikiwa Paulo sio mtume kwa wengine, ikiwa yeye sio mtume kwa kina Yusufu, lakini ni mtume kwenyu, lakini sio mtume kwetu sisi.
lakini ni mtume kwenyu nyinyi.
Iko wazi. Kama sio mtume kwa wengine, ni mtume kwenu. Yeye ni mtume kwenu, lakini sio mtume kwetu.
Ndio hiyo
Unaona vile inaeleweka?
kabisa,
Kwa sababu kwao wao wanaamini ni nani, lakini kwetu sisi Paulo sio nani.
ni mtume, hata hatumjui.
Sasa shida iko wapi? Msomaji anazidi kutuambia, Paulo anatuweka, anazidi kutueleza habari zake.
Yote
Wakorintho wa pili 15:9.
15:9
Alikuwa ni kalili kadogo tu sana. Teremka chini.
15:9
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza 15:9 Inasema maana mimi ni mdogo,
Ndio. Ndio. Maana yeye hata anazidi kuwaambia wao, yeye ni mdogo sana.
maana mimi ni mdogo katika mitume,
Yeye ni mdogo katika mitume
nisiyestahili kuitwa mtume.
ambaye hastahili. Paulo hastahili kuitwa nani?
Mtume,
Anasema yeye ni mdogo sana katika mitume na hastahili kuitwa nani?
mtume,
Kwa hivyo haustahili kumuita Paulo nani?
mtume. Biblia imenikataza.
Kwa sababu yeye mwenyewe ndiye amesema hastahili kuitwa nani?
Yeye ni yeye mtume.
Kwa nini hao wanamuita mtume na hastahili?
Wanavunja Biblia washindwe.
Ninyi mnamuita na yeye mwenyewe hastahili, hataki.
Takbir!
Hataki. Tutafanyaje sasa na yeye mwenyewe ndiye hataki?
Washindwe katika jina langu.
Qur'ani sura ya pili aya 114. Hiyo mpya andikeni.
2:114.
2:114 Al-Karim.
Waje sasa wapinge Biblia.
Waje wapige, yeye hataki, hastahili. Sasa nyinyi mnamlazimisha kwa nini?
Inasema 2:114.
Ndio. 2:114.
Nani dhalimu mkubwa
Mwenyezi Mungu anauliza swali, na ni nani dhalimu mkubwa
kuliko yule anayezuia
kuliko yule anayezuia,
misikiti ya Mwenyezi Mungu
kuliko yule ambaye anazuilia misikiti ya Mwenyezi Mungu?
kwamba humo lisitajwe jina lake,
Yule anayezuilia jina la Mungu litajwe ndani ya misikiti ni dhalimu mkubwa.
na akajitahidi kuharibu
Ndio. Na akajitahidi kuharibu.
watu hao,
Ndio. Ndio.
haitawafalia kuingia humo misikitini ila kwa kuogopa.
Ndio. Ndio.
Yani watieni adhabu kwa ubaya wao huo
Tulia. Kwa hivyo mtu yeyote anazuilia watu kutaja jina la Mungu ndani ya msikiti ni dhalimu nini?
mkubwa
Hana faida, hana manufaa. Na ndio tunasema kwamba Paulo hawezi kuwa mtume wetu kwa sababu alikuwa ni dhalimu mkubwa, hana manufaa, alizuilia watu kuingia wapi?
kabisa. Kwa msikiti
Matendo ya Mitume 26:9, huko alikuwa akiwatandika huko misikitini.
26:9.
Kwa hivyo alikuwa ni dhalimu mkubwa. Teremka chini.
Kwani mimi mwenyewe
Paulo anasema kweli mimi mwenyewe
naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
naliona ndani ya nafsi yangu kwamba
yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana
yaniposa kutenda mambo mengi yanayopigamana.
na jina lake Yesu Mnazareti, nami nikafanya hayo Yerusalemu.
Ndio, ndio. Mimi Paulo nikafanya hayo Yerusalemu
Niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikisha kupewa amri na wakuu wa makuhani, na walipouawa nalitoa idhini yangu.
katika nini? Ndio, ndio. Kumbe Paulo ndiye aliyekuwa akiua watu ndani ya nini?
Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwaadhibu, nikawashurutisha kukufuru
Misikiti yote.
2 2.
Kumbe Paulo ni dhalimu.
mkubwa.
Kweli mmefanya dakika 7 kweli. Zatosha, sawa. Nakubalia, nakubali kabisa. Msomaji, kumbe ni dhalimu mkubwa, alizuia watu ndani ya misikiti.
Mwalimu,
Msomaji, Yesu anasemaje?
naam.
Tunafaa tufuate mtu kama Paulo ama tusimfuate? Mathayo 5:20. Twende.
Mathayo 5:20.
Tunamuuliza Bwana Yesu mkombozi.
5:20 nasema.
Dakika mbili hizi nataka dakika moja, dakika moja lingine, dakika nyingine. Teremka chini.
Mwalimu 5:20 Mathayo.
5:20 Matendo. Mathayo.
Maana nawaambia kwamba
Yesu anasema, maana nawaambia kwamba
haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni.
ndio Yesu anasema haki yetu izidi haki ya waandishi na nini?
Na Mafarisayo.
Kwa nini haki yetu izidi haki ya waandishi na Mafarisayo? Mathayo 23:13. Harakisha kaka.
Mathayo 23:13.
13, tunaambiwa haki yetu izidi haki ya waandishi na Mafarisayo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki,
Ole wenu kina nani? Kumbe waandishi na Mafarisayo ni kina nani? Na ndiposa haki yetu izidi haki ya waandishi na nini?
wanafiki na Mafarisayo, wanafiki wakubwa.
Maana Mafarisayo ni kina nani? Je, Paulo alikuwa nani? Matendo ya Mitume 23:6.
23:6.
Ndio.
Inasema Paulo alipotambua ya kwamba sehemu moja na sehemu ya pili ni Mafarisayo, Paulo akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Inasema ni Paulo ni Masadukayo. Paulo ndio akasema nini? Ndugu zangu, ndugu zangu, mimi ni Farisayo. Na Yesu ametuambia Farisayo ni nini?
Wanafiki, mnafiki, Farisayo
Na Paulo ni nani? Sasa tutafuataje? Atakuwaje hivyo ikiwa hali yake ndiyo hiyo? Na Yesu anasema haki yetu izidi ya waandishi na nini?
na Mafarisayo.
Nashukuru sana bwana mwenyekiti.
Hiyo ni awamu ya pili. Namkaribisha mwalimu mpendwa wa Kristo dakika zake 7 aweze kutufundisha. Karibu.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Huyu nimemwelewa, amemalizia kusema Yesu ni mkombozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ukombozi uko kwa nani?
Amerekodiwa hapa.
Sana.
Hii nitaiweka kwenye DVD.
Yesu ni mkombo.
Mkombozi.
Sasa akamalizia akisema Paulo alikuwa anakataza kwa watu kwenda wapi? Msikitini.
Msikitini.
Tuanze na Yesu kwanza, 10:17 Mathayo.
Mathayo anasema Yesu Kristo aliye hai, mkombozi.
Ndiyo. Yesu mkombozi anatuambia nini?
Kisha kesho sema si mkombozi.
Kwanza mada ndio hiyo nini?
Nasemaje 10 ngapi?
10:17.
Angalieni.
Yesu mkombozi anasema angalieni nyinyi wa Kristo,
17 anasema jihadharini na wanadamu, kwa maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi.
jihadharini na wanadamu, kwa maana na wapi? Maya msinagogi weka msikiti na wapi?
Ameweka, anasema ni msikiti, na katika misikiti yao watawapiga,
Kwa hivyo Yesu anasema ukienda msikitini utafanya nini?
utakung'utwa.
Utapigwa. Sasa soma Qur'ani ukurasa wa 495.
Nkifafanua sura ya 18 inasema msikiti ni makao ya harakati za Kiislamu.
Ndio. Inasema nini? Msikiti. Ndio.
Kitovu cha msikiti ni mihrabu, na mihrabu
Ndio. Ni nini?
maana yake ni mahala pa vita na mapambano.
Na nini? Bas, kwa hivyo pale msikitini usijaribu kusilimu. Huko ni vita na mapambano. Sawa mwalimu, eh?
Nipo.
Ananiangalia kwa huruma. Sasa mwalimu akasema wanafiki ni Wakristo.
Nipo. Ewe.
Qurani 9:67.
Au ewe.
9:67.
Alitereza 9:67.
Ndio. 67. Ndio. Maelezo yake.
67.
Ndio.
Wanaume wanafiki. Na maelezo yake 97.
9:67 ndio. 9 67 9.
67, yes, 967 mwalimu wangu.
Ndio.
Maelezo yake kama basi wanaokwenda mwendo huu hata wakiwa Waislamu watakuwa wanafiki.
Basi kama akina Yusufu ndio akina nani? Basi kwa hiyo wanafiki wote ni Waislamu. Sawa mwalimu eh?
Naam.
Sasa Paulo, maana tuangalie vigezo vya kuwa mtume.
Naam.
72:26 Qur'ani.
72 72 72.
26 26.
Inasema mwalimu wangu 72:26.
Ndio.
Nzuri sana. Ni kama nasema yeye ndiye mjuzi wa siri, wala hamdhihirisho yote siri yake isipokuwa mtume wake aliyemridhia. Huyu
Kwa hivyo ili uwe mtume lazima ukuwe na siri ya nani?
ya Mungu.
Kwa hiyo Paulo, wewe una siri 2:2 wa Kolosai.
Wakolosai 2:2.
Ndio.
Paulo na siri ama hona?
Aha.
Wakolosai 2:2 nasema mwalimu wangu.
Yaani anaenda police station anashusha bendera, hatari.
Nojaambiwa. Wakolosai ngapi mwalimu wangu?
2:2.
Nasema 2:2 Wakolosai, na ikaribia ni wa Filipi, Waefeso.
Hapo jirani yake.
Hii Biblia mbona nzuri lakini inachelewesha watu.
Inasema nini?
Wakolosai nasema Waefeso, wa Galatia.
Ili
Mwalimu samahani kidogo na baridi na mimi mwenyewe na baridi.
mpige Qur'ani.
Nasema mwalimu, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo.
Ndio. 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 Nini? Yaani kwa hivyo Paulo anajua siri ya nani?
Mungu ajui.
Na Muhammad ajui. Hapo tusiende kwa Muhammad kwanza, wasije wakakosa kuja kesho. 4:136 Qur'ani.
4
136 maelezo yake.
4 4 4 mwalimu 136.
136. Hapo inaambia enda ukate haraka.
Inasema nzuri sana 4:136.
Inasema ndio. Ndio.
Nataka waisikize kwa makini.
Sana.
Inasema hivi.
Imeanzia pale ukurasa mwingine.
Kwa sehemu nyingine, waliopewa utume
Walio sikiza Waislamu, usije mkajifanya mna rekodi. Waliopewa utume kabla ya Mtume Muhammad
kabla ya Mtume Muhammad ndio mitume hasa, ndiyo mwalimu wa hakika.
ndio mitume wa haki.
Naam, naam, naam,
Sawa mwalimu eh? Kwa hivyo watu ambao walipewa utume kabla ya Muhammad ndio mitume wa haki.
wa haki.
Sasa swali, Waislamu watuambie, Paulo na Muhammad nani alitangulia?
Mimi nitajibu ni Paulo.
Sawa mwalimu eh? Wagalatia 1:17.
Nimeshajibu Paulo.
Ndio.
Wagalatia ngapi?
1:17.
Wagala.
Ndio.
Mwalimu Wagala hii hapa. Ngapi mwalimu wangu?
1:17.
1:17 Wagalatia.
Ndio.
Nzuri anasema Wagalatia.
Inasema nini?
1:17 Paulo anakwenda kunguta Injili.
Sana.
Mwalimu anasema wala sikupanda kwenda Yerusalemu
Wala sikupenda kwenda Yerusalemu.
kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni.
Ndio. Bali wapi? Kwa nini Paulo alienda kwa Waarabu? 25:43 Qur'ani, changamka.
2 2.
25.
Ya nzuri zimetosha kutoa, lakini leo naona ametoa kanzu, dalili nzuri hii.
Nzuri.
5 25:43.
25 43.
Ndio maelezo.
25 43.
Nasa Paulo alienda Arabuni, kumbuka Waarabu.
Waarabu kwa ujinga wao wa kuabudu chungu ya miungu walikuwa baadhi yao wakiona chochote kile kinawapendeza ukiabudu, hata andazi lililokaa kwa sura nzuri wanaliabudu maandazi.
Ndio. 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 Hata andazo wanafanya nini? Wanaabudu manda. Ndio Paulo akaenda kuondoa ule upumbavu. Sawa mwalimu eh?
Nipo
Akawapatia Injili. Jamaa alikuwa anamwabudu Yesu sana.
sana.
Sawa mwalimu eh? Sasa mwalimu, tumemalizana na Paulo, tumemsafisha.
Nipo.
Alafu tukaangalia kwanza, ili uwe mtume mwalimu, lazima uwe na si.
Naam. Mwalimu alisema Paulo ni mdogo.
Naam. Wakorintho wa kwanza, Kiswahili ndio mtihani. Unajua ni ule wa kule kule. 15:9. Ndio.
15:9 wa kwanza amesema nikamsikia.
Ndio. Sana.
Nasema mwalimu wangu, maana mimi
Sikiza Paulo anasema maana mimi katika swali nauliza, huyu kijana ni mdogo sawa eh?
ni mdogo mitume.
Lakini ni Muislamu, ni mdogo miongoni mwa ina maana si Muislamu.
Ni Muislamu. Waislamu atatuambia yeye.
Wewe wapi?
Endelea kumalizia, mwalimu anasema nisiyestahili kuitwa mtume
Endelea. Mimi za maadamu ni mdogo nisiyestahili kuitwa mtume.
kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu, lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo.
Ndio. Kwa sababu naliliudhi. Basi lakini ndio. Bas Timotheo wa kwanza 1:12.
Timotheo wa kwanza ameikamata.
1:12. Ndio.
Nami
Ananiambia nimalizie.
Nami namshukuru Kristo Yesu
Ndio. Nami namshukuru Kristo Yesu.
Bwana wetu aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake, ingawa hapo kwanza nalikuwa mtukanaji.
Ndio. Ndio. Ingawa hapo kwanza Ndio.
Sawa.
Haya basi.
Nashukuru sana. Nashukuru sana walimu kwa nafasi zenu mmeweza kuzitumia. Awamu ya kwanza na ya 15 15, awamu ya pili dakika 7 7. Tunaingia katika awamu ya tatu ya wasikilizaji kuuliza maswali, na kwa sababu ya muda nitaomba walimu waulizane, na swali la kwanza linatoka upande wa Wakristo. Mkristo ambaye ako na swali, mwalimu, karibu, dakika moja kuuliza. Moja.
Wa Yusuf, nakuuliza swali kutoka kwa hiki kitabu. Hiki kitabu Yusufu akinijibu hili swali leo, nataka msikize vizuri. Hii ni Qur'ani ya Kiarabu, inaitwa, acha nisome vizuri ili asema Ibn Kathir wa kitabihi tafsiri na Ibn Kathir fi lugha al-Arabia. Naomba usikize kwa makini sana. Kasema huyu kwamba katika vitabu vyao hawamuone nani? Paulo. Sasa leo nataka mjue kati ya Wakristo na Waislamu nani mrongo. Mwalimu, katika Qur'ani sura ya 36
Naam.
aya yake ya 17
Aha.
inasemaje?
36:17.
Hata ungemsomea baruani.
Barua ni hajaleta mezani leo.
Oh, iko. Sawa sawa. Na wacha niulize swali.
Ndio.
Inasema, naomba msikizeni. Inasema idh arsalna ilayhim ithnaini fakadhabuhuma. Hii ni Qur'ani. Inasimulia kwamba kuna mitume wawili waliotumwa wakafanywa kwa warongo. Inasema fa'azzazna bithalith, wakaongezewa watatu. Hadithi inasema, sikiza vizuri. Inasema hivi, qala ism rasulaini, ilikuwa majina ya wale mitume wawili. Mitume wawili wa kwanza, ale awali Shamun wa Yohana, ni Simoni na Yohana. Qur'an naisoma hadithi hii. Wa ismu thalith, na jina la mtume watatu Bolis. Kwa nini tunatumia Bolis? Katika Kiarabu hakuna herufi ya B. Inataka uelewe. Ndio kwa sababu pia inakuwa B. Unaweka dhamma, fataha ama inakuwa sawa sawa. Na jina la watatu ni Paulo. Wa qaryat, na mji waliotuma Antiokia. Swali, huyo Paulo anayepatikana hapa aliyetuma Antiokia, hayo maneno ni ya ukweli ama ni ya urongo? Short and clear. Hata hajaisikia, sijui atajibu nini.
Swali linajibiwa dakika 5. Karibu mwalimu.
Kulingana na yeye anafurahisha Wakristo wa Maua. But hili ni swali ambalo nimedili nalo kwake mara nyingi, kwa sababu umesikia yeye anasema anasoma hadithi katika tafsiri ya Ibn Kathir ambayo amesoma hapa, sio mpya kwangu, na tafsiri za Qur'ani ziko nyingi. Kwanza, hao wanaotajwa hapo sio manabii, ni katika tafsiri ya Suratul Yasin kama alivyoisoma mwenyewe hapa. Walitumwa wanafunzi wa Yesu. Kwanza ni Yesu anatumana, mwenye kutumana ni Bwana Yesu. Akipiga hapa, mimi si Muislamu. Yule aliyetuma hao mitume ni Yesu ndani ya Qur'ani. Na katika mitume 12 wa Yesu, Paulo yumo?
Hamna.
Hebu twende kwanza tuwasome 15 kitabu cha nini, Mathayo. Paulo hayuko katika mitume wa Yesu. So katika hawa waliotumwa hakuna kitu kama Paulo. Takuonesha tafsiri ya Ibn Ishaq. Wewe umesoma ya Ibn Kathir. Teremka chini.
Inasema 15.
Ndio. 15.
Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza.
Hao 12, 12 wanafunzi wa Yesu.
12. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simioni aliyeitwa Petro,
Aha. Nani? Simeon aliyeitwa Petro wa pili.
Andrea nduguye, Yakobo, Zebedayo, Yohana nduguye, Filipo, Bartholomayo, Tomaso, Mathayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo, Thadayo, Simioni Mkananayo, Yuda Iskariote.
Ndio, ndio. Yohana. Ndio. Aha. Ndio. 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 Hakuna Paulo katika wanafunzi wa Yesu. Na hao hawakuwa manabii, wanaitwa mitume. Kuna tofauti ya mitume na manabii. Hao walikuwa wametumwa tu na Yesu. Hawa ni wafuasi, the disciples. Hao disciples wawili aliyowatuma katika Suratul Yasin. Tafsiri hii inasemaje ya Ibn Ishaq?
Qurani tafsiri yake.
Ehe. Ehe.
Jesus had sent two disciples
Ehe. Jesus had sent two disciples to preach his message.
to preach his message.
Walitumwa Antiochia, hatukatai. Teremka chini.
It is said that they were John
It is said that they were John and Jonah.
and Jonah.
Wa kwanza kutumwa alikuwa ni John na Jonah. Hao wawili ndio walitumwa. Walipotumwa, hebu twende, watatu aliyekuja alikuwa nani?
Inasema the king who was a struck
Ukuje ufute hiyo.
Inasema is another disciple,
Ndio, is another disciple, Simeon.
Simeon, who came to the place.
Kumbe Simeon ndiye aliyetumwa akiwa wangapi?
Watatu.
Wakati huo Paulo bado kafiri, anaua watu. Wakati Yesu anatumana bado Paulo alikuwa kafiri, anauza watu, anaua watu.
2.
Msomaji, twende sasa katika aya yenyewe, katika tafsiri ya Al-Falisi Suratul Yasin, nadhani ni aya ya 13.
Naam. Inasema hivi aya 20 13.
Ndio. Ya 13. Ndio.
Napigia mfano watu wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipowajia
Ndio. Alafu baliwali iko wapi? Nataka baliwali tafsiri yake inasema mji ulikuwa Antiokia, lakini sababu ya kuweka hii kisa haijawekwa ili tujue ni kina nani walitumwa ama tujue sababu halisi ya kuwekwa kisa kile ni ili iwe ibra na mafundisho kwa nini?
wa watu.
Kwa watu, sio kwa sababu ijadiliwe. Teremka chini.
Inasema tulipopelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Ndio. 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 Ndio hao wajumbe wote walitumwa na Yesu, na wakati huo Paulo alikuwa hajatoka katika zile njia wanasemaga, bado alikuwa yuaua watu kule ndani ya masinagogi. Wajumbe tumewaona ndio hao. So kwa swali lake hiyo ni tafsiri ya hadithi yake ambayo alitupatia hapa, ambayo pia inapigana na hii hadithi ambayo na hii tafsiri ambayo nimeleta hapa. So ikiwa inapigana, tunarudi kwa Qur'ani, na Qur'ani inatueleza kwamba, tunarudi kwa aya inatueleza walikuwa wanafunzi wa Yesu, na katika wanafunzi wa Yesu hakuna nani?
Hakuna huyo Paulo.
Hakuna Paulo. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:9, Titus anajichanganya, Kiswahili kinamletea shida. Yaani mimi ni wa pale pale, lakini Kiswahili hakinitatizi. Teremka chini.
15:9.
Ndio.
Wakorintho wa kwanza 15:9.
Wa kwanza. Na hapo watarudia tu sana wakiwa na ndugu yake hapa Timotheo.
15:9. Maana
Ndio.
Sawa.
mimi ni mdogo katika mitume,
Ndio.
Sawa.
nisiyestahili kuitwa mtume, kwa sababu
Sawa.
Nisiyestahili kuitwa
mtume,